Huku shughuli ya ukeketaji wa wasichana kaunti ya Tana River ikitajwa kuwa kati ya asilimia 94 hadi 98, lawama na vuta nikuvute kuhusu nani anayechangia tendo hilo imetajwa kudumaza makabiliano dhidi yake. Mkurugenzi wa shirika la BSI Sadia Hussein anasema dini na utamaduni imekuwa kisingizio cha dhuluma hiyo ambayo imewaachia makovu ya kudumu wasichana na wanawake.
The reasons why it's still high is because the community believed that FGM is a religious requirement, and that's why we had a lot of religious leaders in the training to unpack and also demystify FGM from religion. Together we can really eradicate FGM because it's not our culture, and I really strongly disagree with those who say FGM is a cultural practice, because culture is something that should give you identity. FGM does not in any way give us identity. FGM leaves us with scar, a permanent scar.
Daktari Hawa Abdul Gafur anayehudumia wanawake katika hospitali ya rufaa ya Hola anaeleza hali ilivyo wanapokumbana na mwanamke mjamzito ambaye amepitia ukeketaji.
Despite hii campaign zote za ending of FGM ama ukeketaji hapa kwetu Tana River County, bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya, 'cause as we are speaking we are at 98%. Hali iko mbaya sana bado pale nani hospitali. Wamama tu bado tunawapata wako na ukeketaji ama wako na hiyo scar ya FGM, na hali hii inatulazimu kuwafanyia unnecessary cesarean sections ama upasuaji ambao hauna budi, kwa sababu kuna taswira ambayo ilikuwa ya kuogofya sana. Kuna msichana wa miaka 16 ambaye aliweza kuja kujifungua akiwa na ni msichana ambaye alikuwa na hiyo FGM na alikuwa na hiyo tunaita scar. So msichana huyu ilikuwa hata ngumu sana kumfanyia ile vaginal examination ama ile ya kumpima kujua yuko inchi ngapi ili aweze kujifungua. So hata hichi kidole kidogo cha mwisho kilikuwa ni shida, madharubu kuweza kuinsert ili kujua huyu mama yuko vipi. So this is a very terrible experience, na huyu msichana ilibidi hakuwa adequate kuweza kujifungua kawaida. So tulifanya hizo unnecessary cesarean section. And this was a very terrible experience kwa sababu msichana angekuwa, I believe, hana scar, we would perform a normal examination and we will be able to deliver normally, and this woman or angekuwa na mtoto wake, a healthy baby, na yeye mwenyewe angekuwa healthy, hana scar yoyote ama hana upasuaji wowote.
Kama anavyoeleza, makovu ya ukeketaji yameathiri wanawake wengi wanaposaka huduma za kujifungua. Lakini Nasea Abubakar, mmoja wa wanaharakati dhidi ya ukeketaji, anasimulia kwamba dhuluma hiyo imepelekea baadhi ya manusura wa ukeketaji kulemaa viungo vya mwili.
Kuna wenye wamelemaa kwa sababu ya FGM kama mimi. Alafu kuna wenye wanaishi na fistula, ugonjwa ambaye inaitwa fistula, ambaye wamama wengi wanaishi na fistula na FGM ndio imeleta. Wale wamama ambaye wanakeketa ni over 60 years, wanakukata mahali mbaya kwa sababu macho yao imedhaifika kidogo, so wanaweza wanakata mahali mbaya, ndio that's why unapata fistula. Alafu wakati ya kujifungua hakuna barabara ya mtoto kupita, so ile kusukuma mshipa nyingi inakatika, unapata fistula pia.
Hata hivyo, kuna mwangaza wa kumaliza ukeketaji, kwani ni kutokana na hamasa za serikali na mashirika kama vile BSI, ambapo hata baadhi waliokuwa wakikeketa wasichana wametangaza kuzika visu vyao vya ungariba katika kaburi la sahau. Wanaume aidha hawajaachwa nyuma katika kampeni hizo, huku sasa kukiwa na vuguvugu la wanaume Men End FGM kukabiliana na ukeketaji.
Mimi ni samani ni mama mkeketaji wasichana. Baada ya sheria ilikataa mambo ya mkeketaji, mimi nimewacha, nimeosha mkono, saa hii niko na makanane. Na hii kitu alikuwa ni kama mila ama dini. Baadaye hata masharifu tumekutana na mahali kama hii, amesema haiko kwa dini, walimu wamesema haiko kwa dini, ameharamishwa. Adamu ameharamishwa na kwa hata upande ya dini na upande ya mila pia. Mimi kivyangu kwa alikuwa nafanya hiyo kazi, nimeharamisha hata mimi mwenyewe.
Hii kitu kama haiko kwa dini ni mila, kama ni mila sifanye tena. Mimi nimewacha kabisa na nimeosha mkono.
Tumeanzisha harakati ya Men End FGM. Mimi ni mmoja katika wale directors wa ile organization inaitwa Men End FGM. So tumehakikisha ya kwamba pia hiyo tutapeleka paka Tana River wanaume, na tumeanza na vijana wale boys ambao wanacheza mipira, boys ambao wako majumbani na wale wazee, wao pia wachukue hatua ya kuhakikisha ya kwamba wamekuwa katika safu ya mbele, kwa sababu baba nyumbani ndio mara nyingi huwa anatoa amri. Akishaelezwa vizuri, basi tunahakikisha ya kwamba familia hiyo pia itakuwa imeelewa kuhusu End FGM.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.